Zungumzie kwa Chino Wanaman.
Okay, Chino ni mwanangu ambaye tunaweza kufahamiana kwenye mitandao ya kijamii, lakini show yangu ya mwisho ya Kiredio Show Chino alikuja, kama watu wanakumbuka. Chino alikuja kusurprise. Ile show alikuwa aje Mario akapata dharura, akamwambia Chino nisaidie. Na Chino alipomwambia kumbe Kiredio, basi mimi kwa Kiredio naweza nikaenda for free. Chino amekuja kwenye show yangu mimi, sijamlipa chochote. Unajua usipomlipa mtu chochote, kuna hela ya mafuta yani. Ambayo hela ya mafuta inaweza kuwa 100,000, 200,000, hapo ndio hujamlipa. Lakini Chino sikumpa hela ya mafuta. Kwa hiyo kitu kanijengea kwamba jamaa amejitoa sana kwa ajili yangu. Kwa hata alivyoniambia kuhusu issue yake, anataka kunilipa nimfanyie promotion. Nikamwambia Chino, mimi naweza nikafanya free ndugu yangu. Akaambia mimi nataka hiyo biashara, nikamwambia mimi naweza kufanya biashara, si ni ndugu, si ni marafiki. Mimi kuna siku nitakuhitaji nitakuwa sina chochote. Hautanisaidia. Basi nimefanya promotion nilipoweza na leo nimefika hapa.
Kuna mikakati yote ambayo labda mnaizungumzia kuhusiana na kazi zenu, comedian, mwanamuziki, kuna issue yote ambayo katikati mnaweza mkaifanya?
Tutafanya kwa sababu mimi unajua ninaelekea ukubwa au naweza nikawa watu wengine wanaona ni mkubwa. Kwa sababu kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo siwezi kuishia pia kufanya tu challenge na watu wa mtaani, sijui wanafunzi na nini. Kuna hizo mikakati za kufanya challenge na watu au wasanii unaowaona wewe, kama ni wakina Diamond, kama ni wakina Harmonize. Yaani unaona kabisa anamfanyia challenge mtu fulani, kama ni Harmonize anampigia Posh Queen. Hizo ndo tunataka hizo tufike huko. Na ndio ukubwa huo. Kwanza ukikaa chini hivi kuna vitu unaongea kwamba sasa inabidi uanze, unajua ni process. Utaanza na msanii huyu, msanii huyu, msanii huyu. Mwisho siku tunasogea.
Okay, toka mwaka jana na mwaka huu umekuwa ukitrend sana mitandaoni. Though ukiangalia kuna press ambayo ifanyaga haikuendaga sana ile press baada ya Diamond Platnumz kukola ile nani kofia yake, ukasema kwamba imesababisha nini na Diamond like press yako haikuenda. Though mwaka huu pia mambo imekuwa mazuri, umekutana na Diamond Platnumz, kwamba ni ndoto ya kila celebrity hapa Tanzania kukutana na Diamond Platnumz, na though leo umekutana naye, na kikubwa ambacho unaweza kukizungumzia ni issue gani ambayo mlikaa mkaizungumza pamoja na Diamond Platnumz?
Kila mpambanaji yao. Cha kwanza nimefika pale kumsalimia Diamond. Hii niseme kabisa wazi. Mimi nimefika pale Diamond kwanza alikuwa amekaa. Unajua nilikuwa nimempima muda mrefu amekaa sehemu. Unajua uende kizembezembe.
Ndio.
Kwa kama amekaa yuko na kina Mbosso pembeni, kina Ommy Dimpoz. Wako wamekaa kwenye coach pale kwa Jux. Nikaona watu wakienda kumsalimia Diamond alikuwa amekaa, yani anawapa hai pale pale akiwa amekaa. Mimi niwaambie tu kweli, mimi nimefika pale Diamond kaniona akasimama. Yaani akasema kwanza ngamenya nikashtuka, akasema "Ii," akanikumbatia, akaniambia "Ase nimefurahi sana kukuona hapa, ndo mara yangu ya kwanza nakuona live leo. Sijawahi kuona sehemu nyingine yoyote. Unafanya vizuri sana." Nikamwambia shukrani. Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Sasa alivyokuwa na wenzake pale uweze sasa kuanza kuleta story. Kwanza unaongea naye nini? Ni kwamba tumeenda kumsalimia akuone basi. Kwa hiyo nikaondoka. Nakumbuka mara ya pili sasa ambayo ile video ambayo ndo kama ameniweka bega hivi.
Yes, yeah.
Yeye mwenyewe baadaye sasa ndo aliniita. Alikuwa anaongea ongea afu mimi nilikuwa nimekaa nyuma. Kwa alikuwa anawaambia pale vijana pambaneni pambaneni. Kwa mfano mwanamke MK njoo bwana, mimi nakukubali sana. Ndo nikaja akaniweka hapa, kaniwekea bega. Na niseme kwa dhati kabisa. Na hii nawaambia kabisa watu, waandishi wa habari, mashabiki zangu, familia yangu, hadi mpenzi wangu nishamwambia nyumbani. Kwanza leo sitaki mtu yoyote akiniona aniwekee mkono wake kwenye ile bega.
Atachafua hapo.
Yaani sitaki, kama yani mazoea hayo sitaki. Yaani tuzoeane kila kitu. Lakini sitaki uniwekee mkono kwenye, yani usije unakuja unaniwekea bega la kulia. Wa mwisho amekuwa ni Diamond Platnumz.
Basi.
Yaani mtu akiniwekea mkono bega la kulia na kasi, yani tunagombana, wallahi nakuapia.
Imefika.
Hiyo yani mimi nimewaambia Watanzania kabisa. Wewe muone Kiredio bega lake la kulia achana nalo. Mtu mwisho kwa mkono hapa ni Diamond, nimemaliza.
Kiredio unaonekana una
Gani? Wow.
Bado moja.
Kiredio, time ambayo ulikuwa umewekewa mkono na Diamond Platnumz, kwa mujibu wa comment ambazo nimeona kwenye Instagram, walio wengi wanadai design kama ulikuwa, yani kama ulizuba.
Okay.
Tulikuwa tuongee. Mimi na Diamond hapa tulikuwa wasikilizaji. Tulikuwa tunamsikiliza Ommy Dimpoz. Unajua Ommy Dimpoz ni mtu wa kuongea sana. Utafikiri niko naye muda mrefu. Wewe nilivyoielezea vizuri. Ommy Dimpoz alikuwa anaongea pale. Kwa hiyo wote tulikuwa tumetulia, tulikuwa tunamsikiliza. Kwa hiyo nimefika pale imebidi tu nitulie, nimsikilize Ommy Dimpoz. Kwa pale nilikuwa siwezi kuongea chochote, nilikuwa siwezi kucheka. Sababu ningekuwa nasumbua tena pale. Kwa hiyo nimepoa kama unavyoniona ndugu yangu, watu wameniambia nimepakatwa, watu wameniambia nimelegea. Ni sawa, lakini nimekutana na Diamond.
Okay, katika kile ambacho Diamond alikuwa anazungumza, kidesign kama alisikika akiwa, yani kama mahubiri fulani hivi, anawaasa sana watu kumuomba Mwenyezi Mungu. Issue ilikuwa nini haswa hadi mkafika kule kwenye ile point?
Aha, sasa Diamond pale imefanya tumeongea vile kwa sababu Diamond alikutana na mtu ambaye yani alimsaidia miaka 14 iliyopita. Story ambayo imepiga pale. Na kitu ambacho nimemkubali jamani kwamba alikuwa anaongelea kwamba mtu amemsaidia miaka 14 iliyopita, afu hawakuwahi kuonana tena.
Mpaka anakuja kukutana pale kwa Jux ile jana ile. Kwa akasema da, huyu jamaa alinisaidia sana huyu, na jamaa alimsaidia Diamond sio kwamba kwenye hela wala kwenye nini. Yaani jamaa alikuwa anamshauri tu Diamond, wewe muombe Mwenyezi Mungu. Kwa Diamond akasema jamaa mimi ndo aliniweka kwenye njia hii ya kuomba na leo nimemkuta hapa, nimefurahi kuona nyinyi na washauri muombe sana Mwenyezi Mungu. Ndio maana hiyo story ilikuwa hivyo.
Okay. Baada ya Diamond kukutana na wewe akiwa na mavazi yale yale,
Chino akiwa mwanangu haimaanishi kwamba kila kitu chake mimi nitakijua. Kwa mfano labda issue za mahusiano au issue za familia yake. Kwa mfano swali leo niuliza kwamba yeye Chino na Marioo, mimi kwangu naweza nikawa ni kubwa sana yani. Na mimi nikianza kuongea kwamba nafahamu kila kitu nitakuwa navuka mipaka. Yaani mimi Chino naweza nikamwongelea kwa upande wangu, vitu ambavyo naona kabisa mimi siwezi kuviingilia. Inakuwa ni ngumu sana kuviongea. Kwa hiyo vitu ambavyo unaviona wewe na mimi naviona hivyo hivyo kwamba hii kama ni follow kweli. Naingia kama ni follow bwana. Kwa sababu naogopa kumpigia kwamba Chino sijui imekuwaje na nini. Kwa hiyo swali lako kidogo itakuwa ni ngumu sana mimi kuelezea ndugu yangu.
Diamond ni mtu gani kwako?
Diamond ni star mkubwa sana. Na ni mtu ambaye kiukweli niongee tu ukweli, yani mimi ni mtu ambaye ndo nimejua kucheza na Diamond vizuri. Yaani Diamond akicomment mimi sichukui kwa udogo. Naifanya kwa ukubwa na Watanzania lazima wajue kwamba Diamond ka comment. Nimekutana na Diamond, sijui niwaambieje, lakini kuanzia kesho naanza vurugu. Kwamba hii hivi kumbe nakutana na Diamond, yani kelele, yani lazima kuona kelele za kama siku tatu siku nne. Kwa hiyo Diamond ni mtu mkubwa sana na sio kwenye maisha yangu tu, kwa watu wengi na watu wengi wanatamani kuonana naye. Sasa mimi sasa hivi nimechukua namba yake. Mimi na Diamond sasa hivi na namba yake, nimeona status yake, kwa hiyo maana kwamba amesave namba yangu. Na mimi nimepost status yangu akajibu kwa emoji. Kwa hiyo mimi na Diamond sasa hivi tunawasiliana, yani ma superstar tunawasiliana.
Ni kitu gani ambacho labda umekiplan kwako wewe cha kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Inaweza ikawa ni siri kidogo kwa sababu ni plans na nini, lakini unajua mimi pia naweza mimi nafanya event. Kwa hiyo pia naweza nikawa na proposal yangu nikawapelekea bana, kuna proposal hapa najua nikifanya na Divoice chuoni tunatoboa. Si biashara. Mtu si anaangalia tu makaratasi hivi anaona okay, nikiweka hapa tunapata wapi? Wewe unapata hapa na mimi napata. Kazi inafanyika. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa sana vinakuja, na sasa hivi nikimpelekea proposal Diamond ni tofauti na mtu ambaye alikuwa yani tofauti labda na wewe kwamba proposal imeleta na lakini proposal imeleta KDM tu iangalie. Unajua kwamba yani kama sina kwa sijaandika kitu cha maana hata iangalia tu. Kwa hiyo kama nikiona vitu vya maana content kali basi tutaenda mjini naitumia bana, sijui nisemeje, lakini mimi ni mshabiki wa Diamond Platnumz. Kwa mimi ukiangalia pia kabla Diamond hajanisupport mimi nimemsupport yeye sana. Yaani mimi hakuna nyimbo za Diamond ambazo sizitumii. Yaani challenge sijui unakuta tu nimeenda mahali nimeweka background ya nyimbo ya Diamond. Na Diamond ndio vitu ambavyo napenda kwa sababu ni biashara mwisho wa siku. Mimi ukiangalia clip yangu labda ina kwa mfano kuna clip yangu ile nimetembea niko na suti na mabounce. Sasa hivi ina viewers 800,000 ina nyimbo ya Diamond. Hiyo ni promotion kubwa. Kwa hiyo kama anaona kwamba oh, bado anafanya kitu kama kimeenda na mimi naweza nikamsogeza. Kwa hiyo hawa wachekeshaji wengine wanafanya nini? Yaani wanafanya nini ambacho Diamond ataona kwamba huyu kidogo hata yuko upande wangu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ukiachana na vitu vyote, mimi ni mshabiki wa Diamond mkubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumefikia hapo.
Umejifunza nini kwa ukaribu wako na Diamond, lakini pia kuwa familia ya Diamond?
Nimejifunza kwamba tu ukifanya kazi kwa bidii bana, mafanikio lazima yapo. Yaani hard work pays. Unajua mimi nimepambana sana. Interview imeanza bana, nimempa mwanangu chochote anajua. Kwa kipindi kwa tunakaa ghetto, nilikuwa nakosa chakula. Unampigia wewe Kevi, tunafanyaje? Akamwambia njoo mwanangu nimepika, unaona unakula kwake.
Na pia ukiangalia mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Tumeona pia Zuchu anapitia kwenye mtandao kwa kijamii, ana comment, Diamond pia ana comment before hata kukutana na Diamond. Mahusiano yao ya kimapenzi kwako wewe uga unayapa asilimia ngapi?
Anapopenda Diamond mimi napapa 100%. Mimi nimekuwa sub level. Diamond akisema Zuchu niko na Zuchu 100%. Kwa hiyo mahusiano yao yanapendeza sana. Hata kama hayapendezi inabidi utoe credit kwa sababu si ndo Diamond ameamua, amechagua. Kwa hiyo mahusiano mimi ni of course mimi ni fan of them. Na kwa mfano kama jana usiku Zuchu alikuwa anasumbua. Zuchu jana tulikuwa tuko naye. Zuchu halali Diamond akiondoka nyewe. Jana tumekaa pale hivi Zuchu anapiga simu saa 7, apiga simu saa 8, apiga simu saa 9. Omidi ndio anapokea. Haya bana niko naye. Unajua wewe mpenzi wako akipiga simu anategemea yani wewe usijitetee mwenyewe. Uko na nani? Ah tuangalie basi tuko na mtu fulani. Anaona basi sawa wine. Kwa hiyo mimi nimependa vitu kama vile huko nje mpenzi wako halali anakusubiri.
Sawa, Kiredio, tumalize la mwisho kuelekea tarehe 14 siku ya Valentine Day. Kwa yale ambayo unayafanya, ujumbe wako ni upi?
Valentine's Day jamani, of course sasa hivi niko kitofauti. Huu mwezi ndo nataka tu at least watu wapendane kidogo. Mwezi huu wa Aprili. Na ukiangalia nina show tarehe 16. Sababu tarehe 15 ni Jumatano. Siku ya majivu. Sasa watu wakikaa ile Alhamisi, Ijumaa na show kubwa sana tarehe 16 pale Millennium Tower. Inaitwa Valentine's Mood. Kama una mpenzi wako, kama una mpenzi unaweza ukaja pale ukampata. Ni siku fulani ya kuenjoy. Na niwaambie tu ukweli, watu hawajui. Yaani kuna surprise nyingi sana. Yaani mpaka siku ya event mastaa wote unaowajua ni mastaa utawaona kwenye line up. Na sio kwamba kuona kwenye makava tu. Nitakuwa nimefanya nao video.
Kwamba hadi kufanya video na KIREDIO, hadi kufanya video na KIREDIO, na tiketi zinaweza zikaisha kabla ya siku ya tarehe 16. Kwa hiyo kuelekea Valentine's Day, mwambie mpenzi wako tunaenda kwa KIREDIO. Diamond mwenyewe ashajua. Diamond jana ananiambia, "Ah, mbona una show tarehe ngapi?" Nikamwambia tarehe 16. Basi sasa kwa kutoka niambia siwezi kukisema hapa maana itakuwa ni more exclusive. Kitatokea hapa katikati. Lakini tarehe 16 wote tuko Millennium Tower.
Ni kitu gani ambacho Rayvanny kakupromise kitu kingine ambacho mnaweza mkafanya?
Sio kuni promise, tumefanya ngoma nyingine.
Mfanya.
Ya, na tumeshoot pia
Okay, ngoma pia.
kani support sasa kusema hivyo.
Tena.
Kwa hiyo tumefanya vitu vingi, pia amenifundisha vitu vingi, amenielekeza vitu vingi sana. Lakini pia ni msaada, hata gari yangu hii kuna namna tu kanifanyia mpango nimepata pia.
Unawishi labda kuingia kwenye lebo yake ya Next Level?
Hizo kama hiyo kitu ni makubaliano. Ikitokea nita sign, lakini bado hatujafikia kuongea huo kwa sababu yeye amejitolea kunisupport tu. Hajataka kufanya biashara na mimi. Yeye amenisupport, nitakachokipata na mimi niweze maisha yangu pia.
Ni lebo gani ambayo unatamani kujoin labda kama ikitokea issue ya kujoin na lebo hapa Tanzania?
Ameweza kujoin na lebo yoyote. Sio 1 2 3 na sign na mtu yote kama nikiwa na kuna mikakati mizuri ya kufanya kazi, unajua. Sija kwa sababu sehemu nashangaa nakimbia unaenda huko unaenda huko, hapana. Mimi nataka kufanya kazi na mtu ambaye tutaaminiana, tupendane kama familia, tusapotiane. Kwenye makosa narekebisha, sababu mimi bado mdogo. Kuna vitu ambavyo inabidi nijifunze zaidi. Niwe nafundishwa vitu. Nadhani itakuwa ni lebo kubwa kwangu na itanisaidia vitu vingi sana kama tukiwa tuna maelewano mazuri.
Maandalizi ya album au EP mwaka huu yapo?
Yaani nimejipanga na album pia na EP ambazo zinakuja very soon. Yeah.
Mwaka wa kuforce Dayo, tumalizie na hii hapa. Tumeona Chino anafanya jambo kubwa kama hili, lakini sisi tunatamani pia.
Hilo swali nilikuwa nasubiria sana. Unajua bwana, kwanza Rayvanny alifanya wimbo kabla hauja trend. Watu wanashindwa kuelewa kwa sababu siku ambayo nimepost ile clip ya wimbo, wimbo ulikuwa hujatoka. Nilipoposti nikamtumia yeye DM, nikamwambia bro, mbona wimbo natamani kufanya na wewe? Naona kama utafanya vizuri. Ndio Rayvanny alifanya kwa upendo tu, aliona wimbo ni mzuri ulimvutia. Lakini pia huenda aliona mbali, aliona itakuwa hit, na ndio maana alifanya. Ila Rayvanny hakufanya wimbo ulivyo hit, alifanya wimbo kipindi ambacho nimeposti clip akaupenda. Umeona bwana?
Okay, na kwenye impact ya hii nyimbo kuna baadhi ya mashafu ambayo umeshapata nje ya Bongo, yani ile worldwide ya Africa, nani South Africa, Nigeria, Marekani. Kuna chochote kitu ambacho labda baadhi ya wasanii wamekudm kufanya ngoma nyingine?
Kwanza kabisa na show Qatar, lakini pia na show Marekani imeandaliwa, lakini nasubiri mambo yakae vizuri. Lakini pia na show Dubai, show Qatar na Dubai zote ziko tayari. Ila show ya Marekani ndo kuna bro anamalizana nayo, then nitajua nitaenda lini, lakini show nyingine zote nimeshazipata. Lakini pia collab, nilikuwa nimefanya collab ya huu mwaka pia ya Nigeria, lakini kuna mambo kidogo kama yameingiliana nikawa nimechelewa kutoka. Ila zitatoka baada ya muda kidogo, na naendelea kupambania mziki wangu kwa hapa kidogo. Lakini nilifanya pia collab Kenya na Uganda na Ghana pia nilifanya collab ya.
Okay. Na pia ukiangalia nyimbo yako na ukaribu.